Akataagi na kashaniona.
Naomba nisaidie sasa na kamati yako tutoe mashada kwa ajili ya kusakafia. Ndio yuko kakaangu Zembwela ambaye yuko hapa anawakilisha Jua Kali, lakini pia usiwe na wasiwasi wowote kuhusiana na kurudi kwao. Gari zipo. Mara baada ya kumaliza zoezi hili, basi gari itakayokuja nayo ndio hiyo ambayo utaondoka nayo. Gari ziko nyingi. Kwa hiyo wewe kama ni jirani, kama ni mtu wa karibu wa familia hii na umekuja kutokea Vikindu na ukawa na wasiwasi namna gani nitarudi, nikutoe shaka. Tunamaliza zoezi hili, alafu baada ya hapo tutapata maelekezo mengine kwa kamati kama ambavyo wataona inafaa, lakini kimsingi tumeshamaliza na ratiba ya mwisho sasa iliyobaki ni kwa ajili ya mafundi kusakafia udongo kwenye kaburi la marehemu. Shahada hilo kwa ndugu zake, wale ndugu zake tunaendelea sasa. Upande unaofuata timu Jua Kali. Sorry. Okay. Sorry. Tunaomba katekista pita kwa kule kwa katekista. Shahada la kwanza basi kuja kwa hili. Shahada la kwanza tunaomba utuongoze mchungaji, kiongozi wetu wa kwaya katekista Joram Mpimo anaweka shahada. Asante. Anafuata sasa shahada nyingine.
Amefungwa mikono na miguu, amelala. Amenyosha mikono na miguu, amefungwa mikono na miguu, amenyosha mikono na miguu, amelala, amelala sandukuni. Bwana Yesu alikufa kwa ajili yetu sisi. Amepata jela, maumivu mengi sana, amenyosha mikono na miguu, amelala, amelala.
Tukiambatana na hela, ila matabu kwa mikono na miguu, amelala, amelala sanduku, mikono na miguu, amelala, amelala sandukuni. Agona na Yesu, agona, agona na Yesu, agona. Wewe agona na Yesu, agona. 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 Aliyelala sandukuni ni kaka yetu, aliyobaki duniani tumwombe. Aliyelala kaburini ni kaka yetu, aliyobaki duniani tumwombe. Yesu alikufa ni kaka yetu, kwa ajili yetu sisi tumwombe. Aliyelala kaburini Sikitika sana.